Leo kama kawaida yetu kuwatembelea mamodels, ma video king, ma video vixen, wasanii mbalimbali hapa Bongo. Kwa hiyo leo tumemtembelea msanii wetu video king mmoja hivi anaitwa Dree Boy. Bwana Dree Boy, mambo vipi?
Mambo fresh tu.
Uko poa?
Ah, mimi niko safi.
E bwana, nimepata habari zako na nini kwamba wewe saizi ni models mmoja ambaye upcoming models na unataka kufanya mambo mazuri. Je, ni kazi ngapi ambazo tunataka tujue hapa Bongo umezifanya?
Kazi nilizozifanya kazi nyingi sana, sema bado tu hazijafanya nini, hazijatambulika, lakini umo kwenye kazi. Nimefanya kazi moja za hatari sana yani, ambazo zikishaonekana watu wakubwa wakishazipata watanitafuta sana yani.
Okay. Najua hizo kazi ni kazi ngapi. Sasa nataka nijue mpaka saizi kuna video ngapi ulizozifanya ambazo video hizo unajua kabisa hizi nitatoka.
Video nilizozifanya ni video nyingi sana, lakini kuna baadhi ya video ambazo bado hazija trend sana yani hazijafahamika kwa sababu wasanii ambao nimeanza nao wako chini, lakini kazi ambazo nimezifanya zipo nyingi. Ah, ma video king wapo wengi sana ambao wanafuatilia kazi zao, lakini kuna dogo mmoja anaitwa Brown, yule namkubali sana.
Na je, vipi Kalisa?
Kalisa namkubali, lakini sio ile sana kutokana na lifestyle yake ambayo anafanya nini, anaishi. Unajua akiwa kazini na ukiwa nje ya kazi kuna maisha fulani ambayo unatakiwa uishi. Sasa sio ukiwa nje ya kazi unaishi sana yani yule Kalisa anaishi maisha fulani hivi ya mtandao sana, afu anaongea ongea ile, mimi ndo sipendi.
Kwa upendi tandalina nyingi mambwembo mengi kibao yataki wewe unafanya kazi.
E, tufanye kazi, tufanye kazi, ni kama hivyo.
E, kwa hiyo huyu achana naye Kalisa, wewe unampiga chini.
Ah, sema yani kwa Kalisa yani hamna kitu. Sema mimi namkubali sana yule dogo Brown. Brown anapiga kazi, alafu hata ukicheki zile posti zake mtandaoni ni posti za kazi.
Okay, sawa. Sasa nataka tujue nje ya video king, video model unaofanya sasa mpaka sasa unapiga mishe gani?
Mimi kwa sasa hivi na mashamba yangu nalima na vibiashara vidogo vidogo, ni kama hivyo tu, na ndo na kazi kama hiyo hapo ya video king na umodo nini.
Najua nyinyi models mara kibao sana wao mnasumbuliwa na watu wazuri wazuri na nini wanawataka sana ile nini dimu wanawafumbua. Je, vipi na kwako hiyo ipo?
Ah, hiyo ipo mwanangu. Unajua kwa kazi ambazo tunafanya sisi, unajua watoto wazuri wanapenda watu maarufu maarufu nini. Umeona? Kwa hiyo ukicheki sasa sisi kama kwa kazi yetu sisi kwanza lazima uwe na body fulani hivi, sura muonekano fulani. Ni kama hivyo watoto wazuri wengi sana ambao wananicheki DM, wananicheki WhatsApp. Lakini sema mimi najiheshimu sana, cheki kazi kwanza.
Okay. E bwana Dree Boy. Dree Boy hilo bana jina Dree Boy bana da hilo jina yani watu wataanza kuliogopa sio soon najua. E bwana hapa Bongo na wish ufanye kazi na msanii gani ambaye mkubwa unajua kabisa huyu nikifanya naye kazi natoka natoboa ni hiyo wasanii gani wa kike kike au na nini nao wasanii wote.
Ah, unajua mimi kwa msanii ambaye nilikuwa namkubali toka kitambo, yani hata yani vile ambavyo yani anaimba na nikawa natamani hata siku moja niwemo kwenye hilo chupa lake. Namkubali sana Vanessa Mdee.
Okay, Vanessa ndio unamkubali?
Eh, Vanessa Mdee namkubali kinyama.
Kwa au ndio unampanda unamtaka ndio kivile ni ushamcheki hata DM mara moja au ushamcheki cheki na nini?
Ah, sema si unajua kuchekiana ile yuko busy nini afu na ukicheki mimi kazi zangu, lakini najua ndio maana nikafight kama hivi, najua kuna siku moja inaweza ikawa good.
E, ni kweli. Okay, kwa hiyo ukitaka watu kupate na nini kwenye ma Instagram kwa nini unatumia jina gani?
Instagram natumia Franco Mloe, lakini jina langu halisi yani. Lakini ukienda Facebook natumia Bisho Mtafutaji. Kuna WhatsApp, kuna nani hapa, email yangu ni Dree Boy, ndo jina langu la sanaa. Kwa hiyo ukiingia unacheki Dree Boy 001 tunasomana huko.
Okay. Wewe watu wanataka kujua labda hata hapa wasanii wengi watataka kutafute kiwango chako cha pesa labda vile ukitaka kufanya nao video na nini. Labda ungeweka wazi.
Ah, unajua kwa kazi kama hizi bwana, kazi kama hizi ni maelewano tu. Lakini kwangu mimi ni cheki kwenye hizo na nini nilizokuambia, tutaongea na pia bei ni maelewano tu, sio bei sana.
Okay. Yeah.
Mavideo vixen ni hapa wa kibongo bongo hapa ambao unaona kabisa hawa hapo kwenye chat ambao unajua kabisa hawa naweza nikafanya nao, unawakubaliki hapo, unajua unawaangalia na kina nani hivi mavideo vixen?
Ma video vixen hapa kuna dem moja hivi alikuwa dem wa Moni, alikuwa anaitwa Nai yule.
Naye official naye.
Yule akikaa kwenye chupa lako kweli unaona mtoto amekaa.
Kwa hiyo naye unamkubali?
Ah, yule mtoto amekaa. Yaani ndo ile ile ya mwenye namkubali yani kutoka moyoni.
Wakina Tunda?
Ah, Tunda sasa hivi kaanza kudolola mapenzi mengi.
Mapenzi mengi eti?
Mapenzi mengi.
Bwana mwanangu da baba unajiamini da. Okay. Sawa, vipi au una mara nyingi sana unaingia gym na unapiga mazoezi ili kupandisha body?
Ah, unajua mi nachezaga sana mpira kwa mazoezi mengi na gym sio sana. Lakini mwili wangu si unaona mwenyewe ni kama hivyo.
Okay. Basi.